Mimi na yeye tulikuwa tukutane tarehe 2 Machi. Alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anikabidhi nyumba aliyenijengea yeye, maana ya urais wa CCM mwaka 2015. Siku sita kumpendekeza tu. Katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu, vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambaye nimesikia. Mzee mwingine nani nani, ambaye nimesikia. Majina yale mara ya kwanza niliyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana. Tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo. Lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano. Hatuongezi, hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura, tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo, wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, hey, mie labda JK mwingine. Nimewasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mie. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabui kwa sababu ipi? Lakini nikasema unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa. Kwa nikasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, samehe, you have to make. Mimi na mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumetoka mbali. Tumefahamiana tukiwa mawaziri kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Rais Mkapa.
Na tukawa marafiki toka wakati ule. Alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 nikiwa rais. Kwa vile alikuwa mtani wangu, yeye ndiye waziri pekee aliyeweza kunitania kila tulipokutana. Wengine walikuwa hawawezi. Mimi na yeye hatukutanguliza uwaziri na urais, bali ni utani wa Wakwere na Wasukuma. Ni mtu tulielewana sana, kupendana na kupatana. Urafiki wetu ulistawishwa zaidi na wake zetu, Mama Janet na mke wangu Salma. Nao walipokuja kuwa marafiki walipokuwa wanafundisha wote katika shule ya msingi ya Mbuyuni. Watoto wetu hali kadhalika wamekuwa pamoja na ni marafiki hata sasa. Mama Susan Magufuli, mama yake marehemu rais, ni mama yangu pia. Kila nilipopata fursa ya kutembelea hapa Chato, nilipokuwa waziri na hata baadaye nilipokuwa rais, sikuacha kufika nyumbani kumsalimia mama yetu.